Oya, sikia nikwambie, hakuna watu ambao wanajua kila kitu, Wanajua signal zote, wanajua kubembeleza, wanajua kuna namna akikuita sehemu, hata kama alikuwa hana mpango au kakwambia sasa mimi ukija sifanyi chochote, na anafanya kama watu wapole. Ah, kaka wapole waogopeni sana. Kwa nani atakuja anakwambia no, unajua ungesogea tu nyumbani ukapumzika. Mbona kwani mbona kama uniamini? Mbona mimi nakuamini? Mimi hebu niamini, relax. Mimi siwezi kufanya chochote. Mimi tena huyo unasema sasa kijana mwenye mpole, sije kumkuta na tukio, sije kumsikia kabaka, sije kumfanya nini, ingia. Ile unaingia tu anachukua, anafunga mlango, anakupokea, anakukaribisha. Anakaa tena mara nyingi wao anakaa zake chini, wewe anakuacha zako hapo kitandani. Unajua mageto yetu hayana makochi, hayana viti, unakaa zako kitandani hapo. Anakupigisha story nzuri nzuri, jisikie huru. Ukiona yeye ndo kaanza kupunguza shati, umekwisha shoga yangu. Ukiona yeye kaanza kupunguza shati umekwisha. Atapunguza zake shati hapo, mara unashangaa anakusogelea, aongee, anakusogelea, aongee, anakusogelea, aongee. Mara unaona taa imebadilika imekuwa ya blue. Taa ishaanza kuwa hapo imekuwa ya blue, nyekundu, blue, nyekundu. Redio inaongeza sauti taratibu. Hapo unapigaje kelele? Ushaingia kwenye 18, unapigaje kelele? Ndio unatulia tena shoga yangu. Kitumbua kinaliwa, kitumbua kinaingia mchanga. Kitoka hapo tena, hapo ndo mmeshakuwa na mahusiano, hana haja ya kukuelezea tena kwamba nakupenda. Yaani hapo ndo kasi ishaisha, kesi ishaisha. Kitumbua kime, oya, waogopeni sana hao. Alikwambia ni karibu nyumbani kwangu, mwambie tukutane huko barabarani. Kama unataka kunijua tujuane, tusalimiane vizuri.